Na ukisoma akwali za wanawachuoni wa ahli sunnati wal jamaa, hasa wale ambao walishihisi kwamba watu wanawafuata tayari waliweka mafafanuzi. Ukisoma mathalan kitabu hiki, kitabu Sifatu Salati An-Nabii sallallahu alaihi wasallam cha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, mwanzo katika mukaddima amezitaja aqwal za maulama kama vile al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad rahmatullahi alayhim, zinazobainisha misimamo yao kwamba wao wanachoangalia ni athar, wanachoangalia ni adilla, dalili. Qala Allahu wa qala ar-rasul, wao wanachoangalia. Kwa hiyo kauli yake, rai yake, msimamo wake ukikhalifiana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kauli hiyo ipigeni pembeni. Hivi ndivyo watu wanapotakiwa kuwajenga watu wao, kwa sababu leo uko hai, kesho umekufa, na pengine umeacha misimamo ambayo haiko sawa. Lakini ukiwajenga watu kwamba wewe hukosei na watu wakufuate katika kile unachokisema kama wahi, bila shaka utabeba wizri au auzar, makosa yao. Kwa hiyo katika mambo ambayo nataka kuyatanabaisha ni kwamba sisi tunatakiwa tukiri makosa yetu na pale tunapokosea. Nitakuja kutaja maelezo baada ya nukta hii, lakini nataka kusema kwamba tunamuomba msamaha Allah tabaraka wa taala kwa makosa tunayoyafanya kwa dhahiri na kwa siri, kwa kuwa sisi ni wanadamu, twakosea, twapatia, basi yale tunayokosa yatokana na nafsi zetu. Allah tabaraka wa taala atusamehe katika hayo.